Sadaka ya Nuhu ambao ni ya kumridhisha Mungu, akaamua kuapa ya kwamba sitoangamiza tena wanadamu. Mungu alipoona Ibrahimu akaamua, hakumzuilia mwanaye wa pekee, akaenda kumtoa kwenye madhabahu. Mungu akaapa ya kwamba katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani. Sikia nikwambie, process, formula ya kubarikiwa ni kutoa. Nikitoa ninabarikiwa, nikitoa ninabarikiwa, nikitoa ninabarikiwa. Sikia nikwambie, hiyo ni siri kubwa sana. Jifunze kumtolea Mungu. Naomba tusome kitabu hiki, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa katika Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, akamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Bwana Yesu Kristo aniuliwe sana. Huyu hapa ni mpendwa wa mtumishi wa Mungu Kornelio. Huyo alikuwa ni Biblia anasema kwamba alikuwa ni mtu mtaua, mtu mwema na mchaji wa Bwana. Alikuwa akitoa sadaka, alikuwa akiwasaidia watu wajane, mayatima, watu wote alikuwa akiwasaidia. Ni mtu ambaye alikuwa anatoa na ni mtu ambaye alikuwa anapenda kusali. Nataka nikwambie, ogopa sana mtu ambaye ni mtu anayetoa sadaka na kuomba. Maombi ya mtu anayetoa sadaka na kuomba ina nguvu. Sio tu kufunga, sio tu kunena kwa lugha, ila maombi ya mtu ambaye anayefunga, anayeomba na kutoa sadaka. Huyu hapa mpendwa Kornelio ni mtu ambaye Biblia inasema ni mtu mwema, alikuwa akitoa sadaka zake. Malaika alimtokea kama saa 9 mchana wazi wazi, akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako imefika mbele za Bwana. Lini maombi yako itafika mbele za Bwana? Lini sadaka zako zitafika mbele za Bwana? Mungu akiona kwamba moyo wako ni moyo wa kuomba na ni moyo wa kutoa sadaka, hakika ni lazima Mungu akuweke wazi katika mambo yote. Huyu mtu yamkini alikuwa anatamani kupata mafunzo kutoka kwa mitume, alikuwa anataka kupata maelekezo kutoka kwa mitume, anatamani kupanda viwango vya kiroho. Na wewe uko hapa unatamani kupanda viwango vya kiroho, unatamani kuwa nabii mkubwa, unatamani kuwa mtume, unatamani kuwa mchungaji, unatamani kuwa mwimbaji, unatamani kuwa mwinjilisti. Unahitaji maelekezo katika dunia hii. Kama hauna maelekezo utapotea. Huyo mtu alihitaji maelekezo kwa kuwa alionyesha bidii ya kutoa sadaka, alionyesha bidii ya kuomba. Mungu naye hakumpungukia. Mungu alichokifanya ni kumtumia malaika wake, akamwona wazi wazi. Bado ungali unaota ndoto za mafumbo kwa sababu haujapanda viwango vya kutoa sadaka na kuomba. Hata kama utaomba taratibu, hata kama utaomba maombi ya kawaida, lakini ukiwa mtu wa kutoa sadaka, maombi yako ina nguvu. Maana maombi ni bomba Inayopitisha maombi mpaka kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Kwa hiyo Mungu akampa maelekezo. Na wewe mpendwa, hauwezi kupata maelekezo kwa Mungu usipokuwa mtu mwenye kujitoa. Lazima ujitoe mpendwa, lazima ujitoe. Jitoe katika kumtolea Mungu sadaka, na unapotoa hacha kunungunika, hacha kunungunika. Na kama akili yako unafikiri kwamba unapotoa nampa mchungaji ale na familia yake, ni bora usitoe. Nenda kanunue daga mchele ule, nenda kanunue vidali vya kuku ule, nenda kale na kunywa tu, ushibishe tumbo lako, kwa sababu ukifikiria hivyo hauwezi kubarikiwa hata siku moja. Moyo wako unapotoa sadaka, iwe sadaka.